Nonsense. Can the security officers do your job? OCS, do your job. Watu wenye wamelipwa ni 20. Kuna.
Wakenya, mambo imechemka. Yesterday, the CS of Gunzi, that is CS Kipchumba Murkomen, my people, alikuwa na attend a rally pale Nandi, that is huko ametoka, my people, na huko hivyo Rift Valley, my people. And so Kipchumba Murkomen, watu wa Nandi, my people, waliweza kumkataza aweze kuongea kwa sababu sisi wote kama Wakenya tumeweza kuona vile this country inakontroliwa na this CS Murkomen, my people. Magoons wamejaa all over. The other day tuliweza kuona pale Thika Highway, my people, magoons wako na guards, wanakuja wanasimamisha magari, eti wanakuja wanaitisha pesa. Pesa ni nini, my people? Na CS amenyamaza tu hivi, my people. Kazi yake anaenda tu every meeting anaanza kusema, "Oh, Rigathi Gachagua, oh, tutafunga Rigathi Gachagua." Kwani kama ni Rigathi Gachagua ako na makosa, hiyo mwaka mzima mnashindanga mkisema, "Oh, tutamfunga, tutamfunga," kwani hajawahi fungwa, my people? Hao watu tunabeba ujinga, my people. Before we continue, let's check this video tusikie vile this guy alikuwa anafukuzwa pale hivyo upande wa Nandi, au sio? Yeah.
Nonsense. Can the security officers do your job? OCS, do your job. Watu wenye wamelipwa ni 20. Kuna. This is not your meeting. This is the kind of nonsense tunataka kustop in Nandi Hills. Na wale ambao mmewalipwa leo na sawe, mkutano itaendelea whether you like it or not, mkutano itaendelea. OCS kuja.
And so Wakenya, 2027 is around the corner, na tukikosa kujichunga manze, these votes zitakuwa rigged, my people. Kwa sababu gani? Venye all this government wameweza kuona Ol Kalou, watu waliweza kulinda kura zao, kura hazikuweza kuibiwa, my people, ni nini, government wakaweza kupata low percentage, my people. Saa hii au ma leaders au ma politicians wa UDA, my people, wameanza kuleta mavitu zingine, eti yo mara kuna another politician ni senator alienda, ni MP ama ni senator, my people, mtaweza kuniambia hapo hivyo kwa comment section. Alienda pale bunge ati kusema, oh, hakuna ku live stream pale hivyo kwa ABC in that police station. Mara yesterday tuliweza kusikia Kipchumba Murkomen ati akisema, oh, hakuna kulinda votes, my people. Na sasa nashindwa, tunakataa kulinda votes aje kama police officers tumekosa kuamini, my people? Police officers ni wao wanatumiwa kukuja na hizo mavitu zote, wanakuja na hizo mavotes zote za kurig ni nini, my people, alafu mnataka tukivote twende nyumbani, twende nyumbani, mlete hizo mavotes, muibe kura, my people, in order muweze kupita. And so before we continue, let's check this video in order nisiweze kuambiwa ati ni story zangu nasema, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below.
Forward. Ya mwisho nataka niwahakikishie nyinyi wa Kenya, sisi tumeshikana. Unaona Mheshimiwa Gladys Wanga wako hapa, chama cha ODM wako hapa, Chama zingine zote ziko na wengine wanaendelea kuingia. Nia yetu ni kufanya uchaguzi ujao ukuwe ni ya issues. Wale wanatembea na goons na wale wanapanga ati violence. Niliona wengine leo bado wanaongea, wanasema oh, tutafanya hii, tutatafuta vijana, tutachunga kura yetu. We know what that means. In the past, kuchunga kura, we know that's a coded language for violence. Ati tutachunga kura, tutaleta vijana wachunge kura. We know that is incitement to violence. And I want to tell them the government of Kenya is not asleep. The government of Kenya is alert. We will not allow anyone to bring violence in Kenya, to incite tribal hatred or violence. We will make sure that everybody follows the law. And I want to thank the Inspector General of Police kwa sababu niliona vizuri wiki 2 iliyopita hakujakuwa na vurugu kwa mikutano. Hiyo ndio njia tutafuata. Ukileta vurugu kwa mkutano utaondoshwa kwa njia. Ukileta maneno kelele kelele utapelekwa kotini. Ukileta shida kwa Kenya unajua safari utaenda wapi. Hiyo yote hatuwezi kukubali katika idara ya usalama. Pia nataka kushukuru sana viongozi wenye walikuja hapa. Huyu mama Gladys Wanga, mimi na yeye tulikuwa CU leaders mwaka ile ilipita tu juzi. Tulikuwa viongozi wa CU 2002 2003. Yeah. Sijui yeye bwana yake alimpata wapi. Mimi nilipata Gladys yangu kwa CU na ako hapa. So anaitwa Gladys. Naona my wife ako hapa, nilimpata kwa CU huko Parklands. Huyu Gladys akapata yake sijui kwa KU ama kwingine. But we served together. Ukiona sisi tukiwa siasa, ana amekuwa mkali, huyu ni dada katika Yesu. Anaenda mbinguni perpendicularly. Ya, huyu ameokoka, anapenda Yesu na yeye ni mpenda Mungu kabisa. Ndio unaona nilimuita leo akuwe chief guest wetu.
And so wa Kenya, kuna this thing Kipchumba Murkomen anashidanga akisema eti yo Rigathi Gachagua ni anatuma magoons, Rigathi Gachagua mara anafanya nini, anaorganize vijana. My people, let's be honest wa Kenya, eh? Kama ni Rigathi Gachagua anakuanga akituma hao magoons, my people, sahii Rigathi Gachagua angekuwa ashashikwa already, my people, ashakamatwa, hatua ni nini, my people. Lakini kwa sababu wanajua vizuri si Rigathi Gachagua, ni government wanafanyanga hivi, my people, wanataka kuspread a propaganda in order waweze kuattract Wakenya wengine waweze kuchukia Rigathi Gachagua, alafu bado waweze kutishia Rigathi Gachagua akose kuongea sana kwa sababu ati anaogopa government, my people. Lakini Rigathi Gachagua is a fearless man, my people. The other day tuliweza kusikia Junet Mohamed na huyu ni senator ama ni MP Jalang'o akisema waliweza kupatiwa senator waliweza kupatiwa pesa na pia wabunge in order waweze kuimpeach Rigathi Gachagua, my people. Lakini this government badala wachukua hatua, my people, ama pia High Court wachukua hatua, my people, wamenyamaza tu hivi, my people. This country manze, corruption ndio imekuwa mingi sana sana, my people. Alafu tena huyu Aaron Cheruiyot, after Junet Mohamed ameweza kukuja pale hivyo in public kusema eti yo Aaron Cheruiyot ni alikuwa chairman, ni alikuwa anapatia na pesa ni nini, my people. Aaron Cheruiyot anakuja ati yo kusema ni Rigathi Gachagua alikuwa anasema ati yo aliweza kuongwa in order waweze kuimpeach eti yo nini. Kwani hao watu wanadhiningi wa Kenya wanakuanga hivyo, my people? Yani watu tunasahau haraka, my people. Kwa sababu gani, my people? Na hao ma politicians wa Ruto ni wao wata end up kufanya aweze ku lose 2027. Kama saa hii wa Kenya tuongee tu kweli, watu wengi, kuna watu bado percentage ya watu najua bado kuna watu wanasema two term, two term, two term. Lakini Mr. Excellency William Samoei Ruto akiendelea kutuma magoons, akiendelea kufanya nini, ma police violence, my people, police brutality, my people, hao watu wanaendelea bado kumchukia. Wale kama alikuwa na 20% walikuwa na msupport, wanaenda kukua 10%, wanaenda wakipungua, my people. And so mara anatuma Aden Duale akuja sema Wakikuyu ati ni mahyenas kwa sababu ati Ol Kalou UDA hawakuweza kuchaguliwa, my people. Kwani yao maadvisor Mr. Excellency William Samoei Ruto, sahi bado kuna watu wa Mount Kenya region wanasema ni two term, alafu sasa waanze kutuma ma leaders wengine waanze kutusi Wakikuyu, mara wanafanya nini, my people, so wataenda kukuchukia wote au maadvice wa Mr. Excellency William Samoei Ruto. Sijui kama wanakonga wamesoma ama wanakonga wasaliti ni wa Rigathi Gachagua. I don't know, my people. Subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time.